Leo nitazipambanisha pisi za Kenya pamoja na Tanzania, halafu ninyi wenyewe mtakuwa ni majaji kwamba nchi ipi ina pisi kali kinoma noma. Huyu hapa ni Zuchu kutokea nchini Tanzania. Of course nitapambanisha maselebo, eh? So Kenya ina pisi fulani hivi ukiziangalia mpaka unaogopa, unajua. Alafu Bongo usipime. So Zuchu ni mwanamuziki kutokea nchini Tanzania, hajafika hata miaka 5 tangu aingie katika game ya muziki, na amekuwa akijibrandi sana kufuatia mavazi, kuimba, mitandao ya kijamii na kupata muonekano fulani amazing na kumfanya watu wengi sana wampende. Sasa huyu anatokea Tanzania, angalia details hizo, angalia kwanza the way anajua kuvaa, kupangilia mavazi, angalia jinsi anavyojua kuchagua wale watu ambao wanaweza kumdesignia kuanzia nywele, makeup, nguo, accessories, ikiwa ni pamoja na cheni, vipini, kuna zile nini za meno zile, jamani zinaitwaje hizo? Hebu mnikumbushe. Angalia huo unyama wote ambao Zuchu amekuwa anao, na nitakupeleka Kenya kwa mtu mwenye sifa kama za Zuchu, yani mtu ambaye naye pia ni Mnyamwezi, ili tuweze kucompare hapa, alafu mwenyewe utakuja kuniambia katika comment hapo kwamba Kenya na Tanzania nani anabamiza, nani anaua, kwa sababu unyama ni mwingi. Nimemweka Zuchu kwa sababu Zuchu sio mpenzi wa kujichubua na nini. Unajua Zuchu ni kasichana fulani ka kawaida sana, yani hapendi yale mambo ya kuslay kupitiliza. Kuna watu wengine bwana wao bila kwenda Uturuki kuongeza hips hawaoni kama wamefanya kitu, lakini kwa upande wa Zuchu yeye yuko na shape yake ile ile ambayo amezaliwa nayo, which is good. Ukiangalia nywele zake ziko natural. Yo, ni wachache sana, yani master wa Bongo ni wachache sana watu ambao wameamua kufuga nywele zao na zikawa natural kama ambavyo Zuchu mnamuona yuko hivyo, lakini bado ameweza sana kumaintain urembo wake. Yes, hapo akiwa zake location kwa ajili ya kushuti, hiyo ni behind the scene, na hapo alikuwa anashuti wimbo wake, na sasa hivi wimbo uko out of course, kwa hiyo mnaweza mkaenda kuutazama. Na hizi ndo baadhi ya swaga ama pigo za mwanadada Zuchu bana. Unyamwezi ni mwingi sana, Umarekani mwingi, tumewekewa kamba kamba hapo ziko nje basi mradi utafarani. Okay, sasa twende 254 tuone kuna mnyama gani naye anaweza akaja akamkalisha Zuchu. Akaka binti bwana akajafika hata miaka 25, anaitwa Mungai Eve. Of course ni moja kati ya maceleb kule Kenya ambaye yeye kwa upande wake sio mwigizaji wala sio mwimbaji, lakini ni mtu ambaye amejizolea kijiji kweli kweli. Ukiangalia kwenye Instagram yake ana followers zaidi ya 500,000, na ukija kwenye YouTube yake ndio usiseme, ako na followers kibao. Sasa Mungai Eve ni mtu ambaye amekuwa akipenda sana fashion, Unyamwezi ni mwingi sana. Yani tangu awe celeb amekuwa akitafuta idea mpya za kupendeza kila siku. Kwanza alikuwa hajatoboa pua, alipokuwa tu na followers wengi akaenda katoboa, akaeka pale kitu fulani amazing kina meremeta, eh. Na siku za hivi karibuni amekuwa ni kama Instagram model hivi, amekuwa akipenda sana kupiga picha na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa katika mavazi tofauti tofauti. Lakini pia Mungai Eve ni self-made huyu, yeye anaishi kwa ajili ya kutengeneza content, ni content creator kwa wale msiomfahamu. Kwa hiyo halipwi na mtu isipokuwa analipwa na Wamarekani kupitia YouTube channel ambayo anaiendesha. Kwa hiyo yani hana msimamizi kama Zuchu. Zuchu unajua na management, eh. So huyu bwana ni self-made. Yes. Katika uchaguzi wa fashion, mavazi na nini, Mungai Eve ni mtu hatari sana. Kwanza kuna hizi boots ambazo ni ndefu zimefika mpaka zimevuka magoti, yaani ziko pajani, alafu zinakuwa na soli fulani hivi ndefu. So amekuwa akizipenda sana hizi boots, na sijui kama huwaga anazivaa kwenda katika sehemu mbalimbali zaidi ya kupiga nazo picha, kwa sababu sasa hivi unajua unaweza ukanunua nguo usitoke nayo kwenda popote, ila watu wakaiona kupitia mitandao ya kijamii, so ukawa tayari umeshafikisha lengo lako la watu kukuona ukiwa umependeza kwa kitu fulani. So hizi ni baadhi ya outfit ambazo Mungai Eve amekuwa akizitupia, na of course kila anapoposti picha huwezi kukosa kuona comment ya watu wakiwa wanauliza kwamba umenunua wapi, nimeipenda hiyo, umepangilia vizuri, designer wako nani? So kwa ajili ya hilo basi ndio maana Mungai Eve ameingia kwenye hii list yetu ya watu ambao wanajua sana kutupia, na ni moja kati ya maselebu ambao wanajua kuvaa. Sasa mtatuambia kati ya Zuchu na Mungai Eve. Nazungumzia kwenye masuala ya muonekano, sijazungumzia kwenye ukubwa wala sijazungumzia katika swala sijui la kipaji na nini. Kwenye muonekano niambieni Zuchu na Mungai Eve nani anaua? Na for the story of this gauni ni kwamba bwana alienda kwenye alienda wapi? Alienda kwenye harusi ya Okay, ngoja nikusomee caption nikumbuke vizuri tukio. Anasema mmerequest hii nguo sana hii ya Here it is. Kwa hiyo alialikwa, kuna sehemu ya heshima sana, kulikuwa na sherehe sehemu ya heshima sana nadhani kwa mtu wa kiongozi wa serikali, akawa amevaa hiki kimini wakati watu wengine wote wamevaa kiheshima, so alirudishwa mlangoni bwana. Of course anapenda sana kuvaa viguo fulani hivi vya wazi wazi kwa sababu ni celeb, alafu ana hela, anaweza kuchagua chochote akavaa chochote. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikamzuia Mungai Eve kuweza kuvaa chochote. Hana msimamizi ambaye anamsimamia kumwambia labda usivae hiki, vaa hiki, no. So angalia outfit ambayo Mungai Eve anatupia. Ziangalie tu mwenyewe alafu niambie kwenye comment unadhani anamkalisha Zuchu ama Zuchu anamkalisha Mungai Eve kwenye swala la kutupia, yani mitupio kama hiyo hapo. Yes, usicomment kwa ajili ya ushabiki tu wa nchi. We sema ukweli, sema tu ukweli unavyoona Mungai Eve na kamwili kake, kwa sababu huyu kwanza ni mdogo kuliko Zuchu. Zuchu ako na miaka 30, lakini huyu yuko chini ya miaka 24. Yes. Tukirudi Bongo tunakutana na Wema Isaac Sepetu. Unajua huyu ni star mkubwa sana Afrika, anajulikana. Sawa, eh? Ni actress lakini pia alikuwa Miss Tanzania mnamo mwaka 2006. Mnaweza mkamuona urembo wake, mitupio yake, na siku hizi design kama amechoka ile kutupia kivi ile kila siku, na ameamua kujikita zaidi katika mavazi ya heshima. Yani akivaa nguo basi ana make sure kwamba mwili wake wote uko covered na bado anapendeza vile vile. Hivi ushawahi kuona? Kwa sababu watoto wengi wa kike wanaamini kwamba ukivaa nguo ya kuacha mwili nje sana ndio nguo ambayo inakuwa inakutoa, lakini Wema anakuja kutuprove wrong na kuonesha kwamba unaweza ukawa mrembo na ukajistiri na bado ukawa kisu vile vile. So hizi ni baadhi ya picha za Wema Sepetu akiwa katika muonekano huu, ambapo zamani haikuwaga hivi bwana. Zamani naye alikuwa na slay. Yaani ukizungumzia watu ambao wamekaa utupu sana kwenye mitandao, Wema Sepetu hawezi kukosekana pia, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuvaa vichubana, wanaita vinjunga vile, kavaa sana. Lakini sasa hivi ameshachoka kwa sababu kama kuvaa amevaa sana. So huyu anatokea Tanzania na ni moja kati ya maselebu wetu wazuri, yani ni warembo, mtu mpaka ameshinda Miss Tanzania, basi ujue ni mrembo kweli kweli. Sasa tukienda Kenya tukakutane na star mkubwa. Hivi unajua Wema nitamfananisha na nani kutokea nchini Kenya? Stay tuned. Bwana Wema, wacha tumkalishe hapa. Huyo anaitwa Huddah the Boss Chick. Huyu bwana yeye sio mwimbaji huyu. Huyu sio muigizaji huyu. Yaani huyu yeye ni celeb kule Kenya kutokana na urembo wake. Hivi ushawahi kuona mtu anakuwa celeb kutokana tu kwamba ni mrembo, unajua ana umbo zuri, anajua kuslay, anapiga picha kali, anajielewa, anajitambua, unaelewa eh? So huyu dada bwana amekuwa celeb kitambo sana. Sana mno tu, na amekuwa pia akituonesha mionekano mbalimbali anapokuwa amevaa outfit zake. Ehe. Na ni mwanadada ambaye pia amezunguka sana duniani. Hatujui alikuwa anaenda kufanya nini, ameishi pia nje ya nchi yake, nje ya nchi ya Kenya sana, na huko hatujui alikuwa anafanya nini. Of course ashawahi kukubali kwamba ameshawahi kujiuza, hiyo mwenyewe alikubali, sawa eh? Lakini kwa sasa hivi ameamua kufanya zake biashara na ana hii saluni yake, I mean duka lake la mambo ya urembo urembo inaitwa Rich Beauty by Huda. Yes. So huyu ni mwanadada tajiri nyie, acheni kabisa, na yuko classic sana kama mnavyoweza kuona nyinyi wenyewe jamani, si macho mnayo eh? So huyu bwana tunampambanisha na Wema kwa sababu kwanza wote ni maselebu wa kitambo, lakini pia mrembo kweli kweli. Tusingempambanisha na mtu mbaya mbaya kutokea Bongo ili ukapata urahisi wa kuchagua. Kwa sasa hivi amerudi zake nchini Kenya na anaishi hapo. Sasa kutokana na muonekano wake huu hapa, mimi nataka unambie, je, unaenda Kenya ama unabaki Bongo wewe? Kwa sababu ngoma imeshakuwa nagwa. Watoto wakali wako Kenya, lakini pia visu vikali pia viko Bongo. Sasa hii itakupa ugumu kidogo kuweza kuchagua kati ya Wema pamoja na Huda nani kisu. Tukianzia usoni, angalia kwanza skin hiyo eh. Skin tone imesimama kweli kweli, na uzee sawa, unataka kumkaribia kwa sababu of course Huda ni mkubwa kidogo, lakini angalia skin, unaweza ukasema ni ya mtoto. Wewe una miaka 25, lakini ukiwa na Huda hapo unaonekana wewe ni mzee, unajua. Huda naye pia ni moja kati ya mabingwa wa kupiga picha za nusu utupu, na kwake ni kawaida sana yani hilo swala. Huda kibongobongo tungemfananisha na Nicole kwa sababu Nicole kwake kupiga mapicha ya kuonesha makalio yake wala sio kitu cha ajabu kwa upande wake. So Huda naye pia ndo mtu wa design hiyo na hana cha kupoteza. Wewe We unataka utalike page yake, utaki tembea, yani yeye hajali wala nini. So nakuletea tu hao watu wanne, the next time nitakuletea a bunch of people kutokea Kenya na Tanzania, kwa sababu watu wengi wa Uganda bado sijaona maselebu wengi, I mean wengi wa Uganda ambao wana trend Afrika yote, lakini kwa Kenya na Tanzania nimekuletea hao hapo. Nataka uje uniambie the next time nitakuletea wenye misambo nda ya kwenda. Unajua Kenya ina watu lakini ina watu ambao wamebebelea, na Bongo pia ina watu ambao wamebebelea, iwe ni kwa surgery ama natural. So guys, mimi mpaka hapo sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.